Kupitia Gate Closure pia tunapata nafasi ya kutafsiri zile dira pamoja na maelekezo mbalimbali ya kitaasisi. Sisi kama vijana kwa upande wetu tunaweza vipi tukayatatua au tukaweza kufanikisha. Kwa hiyo nategemea katika Gate Closure yako mambo ambayo tunategemea kuyafanya. Jambo kubwa ni kufanya utalii wa ndani, ikiwa ni kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli katika kuongeza idadi ya watalii wa ndani. Sisi kama Red Cross na sisi tukasema sisi tuamke na tuwe mstari wa mbele kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kimsingi kuanzia mwaka jana mwaka 2019 tulifanya gate closure kwanza kabisa tarehe 13 mpaka tarehe 15. Tulikwenda kwenye kivutio cha utalii cha hifadhi ya wanyama Mikumi, ambao tulipata nafasi ya kufanya utalii wa mbuga. Sasa kwa mwaka huu tukasema tubadilishe aina ya utalii, tukasema tuje katika mlima Kilimanjaro. Na habari njema kwamba kwa mwakani gate closure ya mwaka 2021 tunakwenda visiwa vya Zanzibar.
Niwapongeze sana uongozi wa vijana kwa kuandaa tukio hili muhimu. Mnaenda kuunga mkono juhudi za rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli, kwa kuanzisha utalii huu wa ndani. Unajua Red Cross ni kisaidizi cha serikali, lakini nyie ni kioo cha jamii. Mnapofanya tukio kama hili, mnawahamasisha na wengine na taasisi zingine. Naamini ndugu zangu hapa wa Scout next time nao watafanya.
Rai yetu kwenu vijana. Vijana ni kundi tegemewa sana katika maendeleo ya taasisi yetu. Ili kuhakikisha tunakuwa na taasisi imara, lakini kuna mambo kadhaa lazima sisi kama vijana inatupasa kuyaangalia. Namba moja, kuepuka mihemko ya kutumika na kuharibu taswira ya taasisi yetu. Kama tulivyosema, vijana tunawategemea sana katika taasisi ya Tanzania Red Cross. Na hii imejidhihirisha rasmi hasa mlipoingia kwenye vyombo vya maamuzi. Tunajua kwamba kwenye halmashauri kuu mnawakilishwa na mwenyekiti wenu Rahim, na pia kwa kupitia idara ya Organization Development pia mawazo yenu yanafika. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtafuata taratibu zote zilizopo katika kuilinda na kutumia wajibu wenu katika kuhakikisha kwamba Red Cross Tanzania inakuwa salama. Tutumie nguvu zetu, tunajua vijana ndio chachu ya maendeleo. Tutumie nguvu hizi katika kuitetea na kuilinda Red Cross kuliko kuiharibu. Namba mbili, tunapotekeleza majukumu yetu ndani ya taasisi, tunapaswa kufuata taratibu, sheria na miiko ya taasisi yetu, maana hii ndiyo misingi inayotuunganisha sote. Tunaamini kwamba hata mtakapopata changamoto yoyote kwenye matawi yenu, mtakapokuwa na shida yoyote, tutatumia njia zilizo sahihi katika kufanya na kupata utatuzi wa mambo yenu. Namba tatu, tunapaswa kuwa waadilifu na waaminifu ndani ya taasisi katika kutekeleza majukumu tunayoaminiwa kuyafanya tukiwa ndani ya taasisi. Wito kwa vijana. Ni wakati sasa wa vijana wote ndani ya Red Cross kushikana kwa pamoja na kutembea pamoja katika kujenga taasisi imara kiuchumi na yenye nguvu kwa kufanya kazi kwa bidii na kutumia taaluma na ujuzi mlionao kujenga uchumi wa taasisi na vijana kwa ujumla.
Zoezi hili nimelifurahia sana na nimelipenda sana. Tumejifunza mingi sana kama vijana kutoka mikoa tofauti tofauti tuliokutana. Kubwa zaidi lililonifurahisha ni kufanya usafi katika hospitali ya hapa Moshi. Hospitali hii sisi kama vijana tuliotokea mikoa tofauti tofauti ya hapa nchini Tanzania tumeenda kwa pamoja kufanya usafi na pili pia tumehamasisha kuhusiana na swala la Red Cross kwa wafanyakazi wa hapa hospitali.
Na kubwa kama tunavyosema Red Cross ni kujitolea. Kwa hiyo jambo la kujitolea kufanya usafi, kwanza mimi nimelifurahia sana sana na tumeliona jema sana kwa watu wetu, na sasa kwa Red Cross tumetimiza wajibu wetu.
Nimejifunza vitu vingi sana. Moja, nimejifunza kitu kama kinaitwa ushirikiano, kujitoa, kuwa wawazi, kutokuwa na hasira, kupenda kushirikiana na wenzangu, kutokuwa mbinafsi. Ni vitu vingi kweli wametuelekeza. Na experience hii nimeipata kutoka kwa viongozi wangu. Hawakuwa na ubaguzi wowote, hawakuwa na kitu kujiona, yani inatufundisha hata viongozi wa serikali wa vyombo vya serikali kule kuweza kutengeneza ushirikiano na wafanyakazi wao. Hawaangalia leo juu wala leo chini, wote ni level sawa pale mnapokutana katika utendaji wa kazi.
Tunajua vijana ninyi, asilimia kubwa ni vijana. Tena niwapongeze sana, mikoa mbalimbali mmetoka mikoa mbalimbali. Na mwingine ametoka na pikipiki, amekuja mpaka na pikipiki kutoka Kigoma, Tanga mpaka hapa. Na karudi na nini? Na pikipiki. Huo ni uzalendo. Gharama ya pikipiki, upepo wa pikipiki, kafika mpaka hapa na ameondoka. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kumuombea Mungu amfikishe salama alikotoka, na ninyi wote mrudi mikoani mwenu salama salimini na mseme amen. Lakini tunajua Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa miongoni mwa marais ambao wamekwenda kuweka nukta ya maendeleo ya taifa hili. Mheshimiwa Rais ambaye amekwenda kutembelea maneno yake. Haya maneno, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayawezi kuwa interpreted. Hawezi kuwa interpreted kwa sababu ya ninyi vijana, ya ninyi wananchi wanachama wa Red Cross, bila kuyachukua na ya kwenda kuyatafsiri kwa wananchi wa kawaida kwamba matakwa na matarajio ya Mheshimiwa Rais ni yapi katika taifa hili. Wazungu wanasema interpretation arises where there is a dispute of phrases or word. Sasa kazi yenu nyie, kuna watu wengine hawajaelewa nini maana ya Stiegler's Gorge, nini maana ya elimu bure, nini maana ya Red Cross, nini maana ya vituo 400 vya afya, nini maana ya mambo kadha wa kadha ambayo Mheshimiwa Rais ameyatekeleza. Si wengine, ni ninyi vijana mliojitolea Tanzania nzima kuja leo, ndio mtakuwa mabalozi wa kwenda kupeleka sifa za Mheshimiwa Rais Magufuli.
Sisi vijana wakati mwingine tunatumika vibaya. Usikubali mtu akutumie vibaya kwa ajili ya interest zake binafsi. Tumika kwa ajili ya taasisi, kuifanya taasisi ikue na sio kumfanya mtu akue au apate interest zake. Kwa kweli tukikuona unaelekea katika mwelekeo huo, tutakushusha na sisi tutaendelea na safari. Tunataka tujenge taasisi yenye kuheshimika, taasisi ambayo ina watu waadilifu. Lakini vijana tuna kasumba moja, hatui wawazi. Tuna vitu vingi vya kuficha. Tunaomba vijana tuwe wazi, tusiwe wasaliti sisi kwa sisi. Mimi naweza nikawapa mfano kwamba unaweza ukakuta mtu anakuambia bwana, mimi nahitaji nipate vijana 40 ambao watanisaidia kazi. Anaambiwa labda mwenyekiti au katibu wa vijana, anaenda anachukua shoti zake watano, hapo anasema vijana wameisha, hawa ndio nilionao. Kweli hili sio jambo jema sana, kwamba vijana tupendane. Kama mtu anahitaji watu wa kumsaidia, wote tushirikiane. Unapopata jambo washirikishe wenzako. Usipowashirikisha wenzako wakajua, ndo mwanzo wa kuleta mgawanyiko ndani ya taasisi na ndani ya jumuiya yetu. Na waombeni sana kwa kila jambo mnalofanya, kwa kila hatua mnayopiga, shirikishaneni nyinyi kwa nyinyi, ili mjenge taasisi yenye kupendana na taasisi ya kufanya kazi katika uwazi zaidi. Lakini vijana, Mheshimiwa Rais ametukumbusha kwamba tutafanya haya yote, lakini tusipoangalia afya zetu, haya maono na hizi ndoto tulizonazo zitakuwa ni kazi bure. Mheshimiwa Rais ametuambia pamoja na kufanya hayo yote, tuchunge sana afya zetu. Najua mna maana gani, mnanielewa kwamba afya ndio kila kitu. Unaweza ukahangaika ukahangaika ukajikusanyia kila kitu, lakini usipoangalia afya yako, hivyo vyote ulivyofanya vilikuwa nothing. Kwa hiyo fanya yote, lakini chunga afya yako.